Tisa wanaendelea kupokea matibabu baada ya kubugia pombe haramu mjini Nyahururu katika kaunti ya Laikipia. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa afya Laikipia Donald Mugoi amesema kuwa tisa hao wako katika hali mahututi. Andin Kilemi na maelezo zaidi.
Mmoja baada ya mwingine walishushwa kutoka kwenye gari la polisi hadi kwenye machela kwa matibabu ya dharura katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu. Shughuli iliyotarajiwa kuleta raha sasa imegeuka karaha.
Wengine ni marafiki zangu, mimi nimepigiwa simu nikiwa mbali, nikafikiria nikuje niwaone, manake ni marafiki zangu.
Wengine tulikuwa makanisa tukatoka tu tukaambiwa kuna watu wamekunywa pombe, lakini tumezunguka sana, tumewaleta hospitali.
Daktari msimamizi katika hospitali ya Nyahururu Felix Masongo amesema kuwa watu tisa walifikishwa hospitalini wakiwa katika hali mbaya, huku mwingine mmoja akifariki papo hapo.
We've attended to 10 patients, six of whom we've admitted for observation, three of whom we have discharged after ascertaining that they are in stable condition, and then unfortunately one of them succumbed.
Wanaume hao 10 wanaaminika kuwa miongoni mwa makundi mengine ya watu waliokuwa wakibugia mvinyo katika sherehe ya kuzaliwa ya mmoja wao kwenye mojawapo ya vilabu eneo hilo.
Yokozuna sikukunywa, hapana, lakini ningekunywa, lakini vile nilienda kupeleka vitu zangu kazini huko, nikaona hakuna haja ya kutenda kuja hapa juu, nikakunywa hiyo ingine. Acha Mungu, acha, kuna Mungu mbinguni. Kwa sababu kuna Mungu mbinguni, unajua, kwa sababu nakuambia hivyo, kwa sababu kama singeenda kanisa hata mimi ningekuwa huko.
Waathiriwa hao walifikishwa hospitalini na polisi baada ya kupatikana wamelala kando kando mwa barabara katika maeneo tofauti tofauti ya mji huo.
Kwa hivyo tunaomba serikali ijue vile itafanya, especially Nyahururu imezidi sana, vijana wote wamekuwa kama viwete.
Kulingana na kamanda wa polisi Mary Kiema, uchunguzi umeanza kubaini kiini cha maafa yaliyoshuhudiwa. Andrine Kilemi, TV 47.